Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF imehitimisha bonanza la mpira wa miguu lililoandaliwa na mfuko wa hiari wa VSS katika kiwanja cha Mau mjini Zanzibar. Bonanza hilo maalum lililoandaliwa na VSS ya ZSSF kwa wanachama wake katika mkoa wa Kaskazini Unguja kwa lengo la kutangaza mfuko wa hiari. Bonanza hilo lilishirikisha timu 10, timu 9 kutoka mkoa wa Kaskazini na timu 1 kutoka ZSSF. Fainali hiyo ilizikutanisha timu mbili, timu ya Chaani ambayo iliibuka kidedea kwa kubeba ubingwa wa mabao 2-1 dhidi ya timu ya Mahonda iliyofanikiwa kupata nafasi ya pili. Katika fainali hiyo mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Vuai Mwinyi. Ameeleza kuwa kuna vipaji vingi sana ambavyo havionekani hadharani na kuitaka ZSSF kuweza kuendelea kudhamini michezo ili kuviibua vipaji kama hivi.
Tuna timu nyingi sana na ni nzuri sana, alafu tuna vipaji vingi, lakini bila ya kufanya mambo kama haya havitaonekana vipaji hivyo. Naiomba ZSSF, wao ni sponsor wazuri wa kufanya mambo kama haya na kuwasisimua vijana. Kwa hivyo naomba waendelee na mambo kama haya katika mikoa yangu kwa uangalifu zaidi. Wanaweza katokeza vijana wengine waliokuwa na vipaji ambao hawajaja hapa, wako wengi sana.
Naye afisa uhusiano wa ZSSF Juma Mmanga ametoa ufafanuzi juu ya kuanzishwa kwa bonanza hilo katika mkoa wa Kaskazini Unguja na ameeleza kuwa kwa sasa baada ya kumalizika kwa mashindano hayo watakaa chini kwa ajili ya kuangalia utaratibu wa kuandaa bonanza hilo katika mkoa mwingine.
Nia, malengo, madhumuni ya kuanzishwa kwa mashindano haya ni kutangaza bidhaa yetu ya mfuko wa hifadhi ya jamii wa hiari ili kutoa fursa kwa wananchi wote, iwe Tanzania nzima na Zanzibar nzima, kuweza kufanikiwa kujiunga na mfuko huu wa hiari ambao unatoa fursa sawa na wale ambao wamejiunga kupitia ajira rasmi. Lakini swali linaweza likaja, iweje mashindano haya yaanze kaskazini na asianze mjini na labda asianze Pemba? Mashindano haya tumeamua kwa kuanza na kaskazini kwa sababu kaskazini Unguja ndio tuna wanachama wengi wa VSS ya ZSSF. Tuna takribani wanachama asilimia zaidi ya 70. Wanachama hawa tukaona bora tuwape heshima kama wao walivyotuunga mkono kwa wingi. Tunasema kwamba heshima tuwape wao kwanza kaskazini, na hatimaye kweli heshima hii wameipokea, kwa sababu mashindano kama ambavyo yalivyoshuhudiwa yamekuwa mazuri, yamekuwa ya kufanikiwa, na tumeitangaza bidhaa yetu ya VSS ya ZSSF. Hakuna mtu wa mkoa wa Kaskazini Unguja asiyejua VSS ya ZSSF. Kwa hiyo tukiwa na matumaini kwamba kama alivyotuunga mkono kwenye mashindano pia wamejua product yetu, wameendelea kutuunga mkono. Tuwashukuru madiwani, tuwashukuru waheshimiwa wawakilishi, waheshimiwa wabunge, wananchi wote wa Kaskazini Unguja.
Pia amewataka wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kuweza kutumia mfuko huo kwa ajili ya kufaidika na mafao ya baadaye.
Niwaombe wananchi wote wa Zanzibar, wananchi wote wa Tanzania na wale ambao wako nje ya Tanzania kwa maana diaspora, milango iko wazi kujiunga na VSS ya ZSSF, na nikitumaini kwamba nao wataweza kunufaika na mfuko huu. Mafao ambayo yanatolewa ni mafao ya uzeni, mafao ya warithi kwa wale ambao watafikiwa na mauti, mafao inawezekana mtu akapatwa na ulemavu akashindwa kufanya kazi, ataweza kupata mafao. Na pia katika VSS kuna kitu ambacho adimu, kuna mafao ya elimu. Ukimuunga mtoto wako ya VSS, basi akifikia pahali sasa anataka kwenda kufanya elimu ya juu kuanzia diploma na degree, anapata nafasi ya kupata mafao ya elimu.
Awali alipokuwa akimkaribisha mgeni rasmi, mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF Sabra Isa Machano amewataka wananchi kujiunga na mfuko wa hiari ulioanzishwa na ZSSF ili kuweza kutoa nguvu na kuwawezesha kuendelea kuandaa mashindano mengine.
Kama tunavyosema, dhamira ya ZSSF ni mbili katika hili: kuinua michezo kama Mheshimiwa Rais alivyofanya, lakini vile vile jamani, muhimu muhimu muhimu, mfuko wa hiari tunategemea utakuwa mkombozi wenu. Tunaomba mjiunge.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.